Na jaji, na ameapishwa na jaji na amepitishwa na chama cha kura cha kusimamia kura INEC. Sasa unaposema kwamba wewe huitaki serikali, kisha warudi tena serikali hiyo ambayo huitaki, warudi ikupe katiba. Ni nani atakayeleta katiba wakati serikali haipo? Na serikali ni rais, serikali ni mkubwa wa polisi, jeshi la polisi, serikali ni ile serikali kwa ujumla. Wewe huitaki, ni yupi atakayekupa katiba mpya?
Naomba nikujibu. Kwanza wewe kwanza inaonekana wewe hujui.
Rasimu siipo, rasimu najua ipo, imekuwa pending.
Subiri, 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 subiri. Subiri, subiri nimwambie na kitu moja babu. Huyu jamaa hajui siasa Tanzania, lakini nataka nimjibu kwamba hivi au INEC ambao walisimamia tume ya uchaguzi kikatiba kabisa, ambayo ipo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaitambua NEC. Naomba unionyeshe kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano ama maboresho ya tume ya uchaguzi, ile neno la INEC imetokea wapi? Alafu nikujibu swali lako Habi.
Hilo ni jina tu, ni jina tu hilo.
Subiri basi, mimi nimemuuliza swali.
Jina tu INEC nini wabadilisha tu ile lakini
Katiba haija indicate.
Wamebadilisha lini?
Sema brother yangu, ndugu yangu, katiba haija indicate lazima chama cha kusimamia kura kiwe kina jina fulani, isipokuwa kimepewa mamlaka ya kusimamia kura, iitwe INEC, iitwe itakavyokuwa.
Okay.
Lakini ngoja ngoja, lengo lake ni kusimamia kura na kumtangaza mshindi. Baada hapo anapewa certificate, baada hapo anaapishwa, anakuwa ni rais kamili mwenye mamlaka.
Okay, mimi nimekujibu kwanza.
Hivyo hizo process zote, hizo process, ngoja nikwambie, ngoja
Kwanza hiyo INEC kwanza hatuitambui. Na huyo Samia ambaye mmempigia kura pia hatumtambui.
nikwambia. Sasa wewe hutambui, lakini katiba yako inatambua kwamba huyu amepitishwa na INEC na huyu huyu amepitishwa na amepewa certificate na ameapishwa na ameshakuwa upanga wa madaraka.
Sasa hiyo
Wewe ni kama nani sasa?
INEC imetokea wapi? Hebu nionyeshe kwenye katiba ama kwenye maboresho ya tume ya uchaguzi, hiyo neno INEC imetokea wapi?
alafu Kwema, nauliza swali kidogo, samahani. Unaposema we humtambui, lakini yule alioandika barua alosema amesema hivi, anamtaka rais ajiuzulu kabla tarehe ngapi? Kwa hiyo kamtambua kama ni nani, ni rais.
Mara wakati huo humtambui, wakati huo unamwambia ni rais ajiuzulu.
Sijui umenielewa? Umesema humtambui, lakini yule jamaa akasema anamtaka, hasa anamtaka rais, kashamsema rais, alafu unasema mtambui.
Wai, mbona maneno yako yanagongana?
Turudi kwenye katiba, tusome katiba basi. Haya mambo mengine manini nini, tusome katiba.
Katiba ya Tanzania iko wazi, katiba ya Tanzania iko wazi.
Sasa nyie mnapokwenda sawa na nyie, okay sawa, hivyo mnavyozungumza sawa, lakini yeye yule rais ambaye kajiapisha tu mwenyewe hajachaguliwa kwa nini? Kwa ridhaa ya wananchi.
Hakujaipisha bana, hebu sikiliza katiba, hebu ngoja bana.
Alafu isitoshe, ngojeni hapo hapo, ngojeni hapo hapo, na mimi kuna kitu nakiuliza. Ngojeni hapo hapo, ngojeni hapo hapo, ngojeni mimi kidogo tunataka swali.
Naweza kuchangia?
Emmanuel Nchimbi kamwagiza bosi wake, na inukuu ile speech yake ya jana alizungumza, anasema hivi,
Haya, wameshashushiwa live wao. Ehe, ndio hao live yao ishashushwa.
wako tayari wao kuyataka mazungumzo. Mi nawauliza, je, hichi chama cha CCM wanataka waongee na nani? Na ikiwa wale mnosema nyinyi wapinzani hawakuidivoi ule uchaguzi, wako nje kabisa kwenye box ya uchaguzi, yaani watu gani wanataka kufanya nao communication ya meza ya mazungumzo?
Sasa waachiwe
Hilo ndio nataka niulize na mimi swala
Kwani nikuulize?
kwanza. Sasa wewe
Ngoja
langu hilo, naomba
unaenda mbele ya
mimi nikuulize, wacha mimi
nifafanulieni na mimi.
muda.
nitalijibu hilo. Hilo ni swali rahisi sana kulijibu. Kwani chama cha upinzani ama chama ambacho sisi ni Chadema peke yake? Hakuna vyama vingine? Vyama bado ni vingi. Vyama, kuna vyama vingapi?
Vyama vya tizama, sikiliza, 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 sikiliza.
Kuna vyama mbali na Chadema, tutoe Chadema kando, kuna vyama vingapi?
Unasema Habibi, ngoja, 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 Habibi, no, Habibi, we Habibi, we Habibi, we usiniambie Habibi, mimi tena mmebwiji nikikwambia siasa, kwa sababu mimi mwenyewe kindaki ndaki nimefunzwa ndani ya CCM mpaka nimefika AG na mpaka nikasaini retire.
Unaposema hivyo ni kama hata ufuatilii
Nakwambia usiniguse sasa, I know very well CCM. Yaani usiniambie sasa, kwanza nimelelewa, nimekuwa nacho na
sana. Ninapenda hicho kizungu
Sasa unajua CCM,
mpaka nimefika AG hapa na
chako,
unajua katiba. Sasa
45.
ninapenda hicho kizungu chako.
nataka ujue katiba, katiba ndo muhimu.
Sasa ndo nikakwambia kwamba ndo maana nikakwambia eti kwamba nilikuwa kiongozi eti mimi nikakwambia.
CCM achana nayo.
Sitaki kusema
Hebu
Haya, basi
mambo mengine, mimi nakwambia kwa sababu mtu
tuwekeni
unaposema
wanted.
jamani.
nukuu kifungu cha katiba.
Ila vipi? Mimi nataka tujadili hichi hapa kitu kilichouliza mimi. Kwani ngoja. CCM vyama vile vidogo vote, mimi nasema wazi. Yaani hiyo namweka mpaka Mungu shahidi mbele ya haki. Vile vote ni matawi yetu yale. Na tunayasanifu tunavyotaka. Hata ile Chadema ilikuwa ni tawi letu lile. Tawi la Chadema limekuja kuretire baada Baada sisi kushindwa uchaguzi wa kumweka pale Mbowe, kumweka tena madarakani, kukaa yule mtoto alikuwa yuko kwenye political way system. Tuongee reality hapa, tusende kubishana bishana tukapindishana maneno, sijui unajua ndio maana nikakwambia kwenye nyeupe idiskasiwe hii nyeupe, kwa sababu CCM katika agreement yao no, usende kwenye sabi.
Mimi nimekuuliza swali rahisi, mbali na Chadema kuna vyama vingapi?
Mimi nataka nikuweke kwenye engo ya CCM miaka nenda mpaka ikafika miaka hilo kuwepo,
Vyama ni vingapi mbali na Chadema?
Jamaa Habibu na
kwa sababu Kenya kilikuwepo chama cha tano pale. Kenya kilikuwepo chama cha tano, kumbukeni Kenya kilikuwepo chama cha tano, lakini baada ya kuja kwenye nini yao pale 2009 sasa hivi kiko wapi?
Agostino, taki mijadala ya vyama vya siasa, tunaijadili barua iliyopelekwa Ikulu. Wacheni hiyo story ya vyama.
Ndio nakwambia sasa ndio maana hawa wengine hawa ndio maana mimi kwenye hoja zangu mimi nasema hivi, asizungumze kwamba sijui vyama tunaozungumza vyama vikuu vya upinzani pale hakuna Tanzania kama Chadema, utake usitake.
Sisi sio pointi yetu kuzungumza vyama vya upinzani, tunazungumza barua iliyotumwa na Habili Ikulu.
Wewe kuna chama kiliweza kutoa besi kama ile pale kikaingiza kwenye mfumo na watu wameingia kwenye maandamano Gen Z. Chama gani miaka gani iliyopita pale CCM wakasubutu chama cha upinzani kikafika stage ile pale? Hebu acha bwana, nakwambia ikiwa kwenye nyeupe tukaeni kwenye nyeupe, ikiwa kijani tutadiskasi kijani. Lakini kwenye vihoja hoja vidogo vidogo nyewe vidiskasini.
Sasa si tuichambue hiyo barua kwanza, si tutasahau hata tulichokuwa tunazungumzia.
Sijui hichi hichi. Huko napenda huko ndio maana mimi
Tuichambue hiyo barua, tuimalize mpaka mwanzo mwisho, then tuingize another topic.
Sababu sisi tuchambua barua sasa. Wewe kama wachambua vyama vya siasa ni baadaye. Sisi tunaichambua barua iliyoandikwa na Habili. Kwanza tumchambue Habili ni nani na ana capacity gani ya kuadresi serikali na hata kuipa
Habili jasusi. Habili nakwambia wazi jasusi. Habili jasusi. Nakwambia mie jasusi wa kimataifa mtoto ule. Niko wazi sasa nikwambia.
Sasa huyo jasusi wake ana capacity gani ya kuandikia mabarua kwa nini serikali?
Misti.
Sasa kama ni jasusi, serikali inaweza ikapokea barua yake kama jasusi. Alafu amesema barua imeandikwa bila majina, imeandikwa bila address.
Alafu unaposema mtu kama jasusi unakuwa unazijua taratibu zote za kufata. Hasa we jasusi uje huna hujui taratibu. Hasa jasusi gani wewe?
Ndio mimi naambia watu wa maandamano ni pori, akili zao hazijapanuka na kujua mambo.
Huyo Habili, hii barua yake imeandikwa kama gazeti.
Unaona?
Hii si barua bana, hii ni gazeti imeandikwa hii.
Ile ni gazeti bana.
Mi nafikiri there's someone behind him. Kuna mtu ambaye ameandika hiyo barua, anajulikana kabisa, ambaye amekuwa akiorganize hizi zote nani, unaona, ndo aliyeandika hiyo barua, simple as that.
Sio barua.
Alafu tukiwaambia Mange Kimambi ndio kiongozi, kwa sababu hata yeye mwenyewe amemwaddress Mange Kimambi, anaripoti kwa Mange Kimambi kwamba barua imefika na tumpelekee, yani anaripoti kwa
Ndo aliyeandika hiyo barua. Huyo Mange ndo ameandika hiyo barua.
Mimi
Mange Kimambi kazi aliyoifanya.
Jaiva, samani. Samani Jaiva, samani kitu kimoja.
Yeah.
Kuna maswali.
kwa hivyo bosi wake ni Mange Kimambi, sio? Yeye yuko Ulaya, watu huko wanaandamana wanaumia.
Subirini kwanza. Habib, Habib.
Nani anaongea?
Habibi, si tutulie kwanza polepole jamani. Iko hivi, hakuna mwenye ushahidi wowote. Sawa? Ni maoni yanatolewa. Katika maoni, kwa sababu vidole vingi kama vile Jaiva ili.
Yes, network inasumbua ni. Okay, my name naona network inamsumbua.
My name network yake inasumbua. Haya, subiri nimsaidie. Mimi nimekataa kwamba Mange Kimambi ameandika ile barua. Kwa nini nasema hivyo? Ile barua ukiisikiliza vizuri ni kama ambaye mtu anamwambia mtu nimesema hivi, lazima ufanye hivi. Yaani haombi, yaani analazimisha, yaani usipofanya hivi si tutafanya hivi. So I mean, no, haumwandikii rahisi barua ilivyokuwa hivyo. Angetaka angeuliza watu wengine ambao wana uzoefu wa kuandika barua wamsaidie kuandika ile barua ikuwe vizuri. Manake ile ni kama ultimatum moja. Pili ni kama barua ambayo unamwandikia hata sio mkurugenzi wa kampuni, sijui wamwandikia nani vile. No.
Aya, mimi nakuja hapa. Jaiva nasikika vizuri? Jaiva nasikika vizuri?
Anatumia very rude language.
Umesikia Jaiva?
Yale ni kama maoni yake na watu wameweza kumwamini nje ya box. Sisi tumeelewana, tusitumie vibaya wala asieleweke mtu vibaya. Haya ni maoni kama maoni mengine ambayo tunayatoa. Mtu yoyote anaweza akatoa maoni yake, sijui umenielewa? Watu wanapomwamini mtu ndo hichi kinachotokeaga, lakini na alifungua mlango kwamba watu wanaweza wakamsaidia kwenda kuchangia hoja, sijui tumeelewana? Kama watu hawajafunguka ama hajafungua milango hiyo, pia hiyo ni makosa, kwa sababu kama unakaribisha,
Alafu hiyo barua
naweza maliza kwanza, naweza maliza Fred, unaweza mute. Haya ni maoni. Kama watu walimwamini na watu wakaamua kupendekeza watu wao, na haya ndio matokeo tunayoyapata sasa. Lakini kama ingewekwa wazi, turekebishe barua ambayo iko wazi, kila mtu akaiona, kila mtu akapendekeza, ingependekeza vizuri. Nadhani alitoa maoni, kwa mimi nilivyomsikia, alitoa maoni kwamba watu wanaweza wakachagua wakapendekeza. Sasa kama makosa yamefanyika,
Mbona muongei?
ina maana wale waliotoa yale mapendekezo ndio wametumeyapata haya tuliyoyapata. Sisi tumeelewana? Waliochagua, waliojichagua, hichi ndio kilichopatikana. Sasa linakuja hivi kwamba hiyo barua mpaka sasa imeshafikishwa ama inatakiwa kufanya marekebisho. Na je, msitoe hukumu kwamba fulani ndio yuko nyuma ya hichi kitu kinachofanyika. Kumbukeni kwamba hakuna mwenye ushahidi wowote wakati inaandikwa hiyo barua ama mtu anaenda kuripoti. Otherwise, ukisema kitu uwe na uhakika unachokiongea, tuletee taarifa, usiongee kwa mihemko. Nimemaliza.
naomba kuongea hapo, naomba kuongea.
Mimi naomba kuongea.
Kwa mujibu wake, kwanza hiyo barua kashaifikisha. Alafu cha pili kwa Mange, yani amesema Mange atumiwe ili ipushiwe watu waione. So kama amesema Mange akaikague, yeye kwa mujibu wake barua imeshafika Ikulu. Alafu tujue hapo hiyo barua kaiandika kwa Kiingereza. Hapo alikuwa anaitafsiri kwa anasoma kwa Kiswahili. Haijaiandika kwa Kiswahili. Unaweza kukuta ni lugha na hii Kiingereza saa nyingine tafsiri yake inakuja kuwa inaweza lugha, tafsiri ya neno la Kiingereza inaweza kuwa na maana mbili tatu. Kwa hiyo pale ameiandika kwa Kiingereza, pale alipokuwa anaisoma ni anaisoma kwa, yani anasoma Kiingereza kwa kutafsiri Kiswahili. Hicho ndio kitu cha kwanza. Na pia asingepaswa kuipeleka mpaka angeleta kwanza watu hivyo waisome, kwa sababu kama barua ya pamoja angeileta kwanza watu waisome, waikosoe ili wajue wanapeleka kitu gani, kwa sababu hamna mtu mwenye uhakika barua imepelekwa ama haijapelekwa. Yeye mwenyewe ndio kaja na taarifa zake, anasema kwa barua nimeshaipeleka asubuhi. Kuna mtu alimshauri, sijui alishauriana hiyo jana kwenye kikao chao, akasema kuna mtu alimwambia ni vizuri aitume saa ya kazi mapema ili ionekane imesomwa.
Wewe unajua wanapokea barua ngapi kwa siku mpaka una uhakika kuwa barua imepokewa mpaka imesomwa?
Hicho cha kwanza, kuanza kupokelewa barua yao, sidhani kama itakuwa imepokelewa wala kujibiwa kama itajibiwa.
Mimi naomba kuongea.
Waliandika
Jaiva, samani kabla Habibu hujaongea. Jaiva, barua sisi ndio umetuletea ukiwa kama host, na hapa tulioko wengi.
Ah, ah, ah.
Barua unaiandikaje peke yako unaisubmit akati hujaturejeshea sisi ambao tulikuambia uandike barua?
Okay, Jaiva, kuna kaka mmoja hapa kuna
Ila ngoja naomba nimalizie afu nitashuka. Ila mimi upande wangu nafikiri nimemsikiliza.
Naomba kuongea.
Namalizia mara moja Mufti afu nitashuka. Mimi nilivyofuatilia kwanza, wakati anasema nani pale anavyojitangaza, akasema kuna mtu yuko behind it. Alisema yeye mwenyewe, akasema mtaje, walikataa simtaje huyo mtu.
Hajajua kutoka kwao.
Unaona hiyo, walikataa simtaje, sijui umenielewa. So kama mtu yeye mwenyewe kwenye introduction alisema there is someone behind it, sawa, alafu aliambiwa asimtaje kwenye public.
Mtaja ikatoka Polepole akasemaje, msikubali maridhiano kabla nini?
So So ina maana
Yes.
Nimalizia baada ya uchambuzi.
anapoanza mtu mazungumzo inabidi una note every point, kila anachoongea, eh?
Funga mic, funga mic.
Kila anachoongea una note.
Rori, funga mic.
Ina maana the way watu tunavyosikiliza story, the way tunavyoichambua, we are all individual different, hatuko sawa. Kwa hiyo mimi naweza nikaifuatilia story from the beginning to the end, nikaichambua tofauti kabisa na mtu mwingine akaichambua tofauti. So mi huyu this guy mi nimemsikiliza from the introduction, kuanzia anajiintroduce, umenielewa? Na nakumbuka kabisa at the beginning alisema there is someone behind it, can I say about it, who is? Walisema hapana, usimmention in public. Na ndio maana mimi nilivyoisikiliza hiyo barua nikasema hiyo barua there is someone behind it. Kwa hiyo ilikuwa sio mihemko, ni barua nilivyoisikiliza na nikaichambua.
Okay, sawa.
Haya, kitu cha kwanza, ngoja kwanza nimalize, nimekuja muda mrefu nimesikiliza.
Mimi naomba kuongea kidogo
Kitu cha kwanza nimemsikiliza kaka mmoja alikuwepo hapa, ametoka, sijui anaitwa nani, amewaelezea kitu kimoja, aliandika kwamba yale ni maoni ya mtu, umeelewa? Ukiangalia as a constitution of Tanzania is a democratic country, you have a right kuandika barua sehemu yoyote jamani.
Ngoja Mafti, Mafti, Mafti.
Mshindwa kuelewa and that is niulize.
Yule ana represent, amesema ile ni representation ya Gen Z ndio address.
Ya, amesema yeye ndio kaka, nakwambia mimi naweza nikakuita pilot sasa hivi, naendesha pilot ndege zote za Tanzania. Ina maana mtanishauri kwa mimi naendesha ndege zote za Tanzania? People have opinion. You guys, okay, sawa sawa, ndio hapo nyie mnang'ang'ania.
Yeye mwenyewe amejisema yeye ana address hii kama Gen Z. Ile ni barua imeandikwa na Gen
Okay,
hapo.
Z.
Mimi naona si sawa unaposema si sawa, kwa sababu huyu mtu, ngoja kidogo, ngoja kidogo,
ndio ngoja nimalizie basi, ngoja nimalizie kakaangu, ngoja nimalizie kakaangu, ngoja nimalizie. Nilikuwa point yangu itaisha, point yangu itaisha nilichotoka nataka kusema.
Okay, mpeni nafasi, mpeni nafasi.
Unajua humu ndani tumekaa tunawasikiliza watu wamesema vitu vingi sana. Kuna watu sijui ndio walikuwa wanasema tutaenda kufanya hivi, tutaenda kufanya hivi, tutaenda, lakini kama mtu kweli una akili yako nzuri, unahesabu moja ongeza moja ni mbili. Kuna watu wengine watu unawaignore, kuna watu wengine unafanya hivi kama hivi mimi navo waignore watu, kwanza kusema mimi nikiamua, kwa sababu mimi nikiwa kama nimeona serikali yangu imenitendea vibaya, niko against na serikali, oh, nimemfuata Mange Kimange. Who's Mange Kimange? I don't care about her. Mi na akili yangu, mtu mzima na akili yangu, watu wana maisha yao, eti kwa sababu tu wako against serikali ni Mange Kimange? Hapana jamani, saa nyingine tuwe tunajiongeza kwamba mtu ina hata nchi nyingi sana watu wanaandikia barua rais zao. Auliza a million letters inaenda kwa marais, kama watu kweli jiongezee. Hapo hapo Jaiva Kenya, watu wangapi wamwandikia rais Kenya? Tufanye upelelezi kwa siku kumwambia ajiuzuru. Millions and millions. That's normal. That's the beautiful things about democrats. Democratic country. Wewe mwenyewe unajielezea unachotaka kwamba ni nchi yako, unajisifia. Unaweza ukamwandikia barua hata mkubwa wa majeshi, niseme mkubwa wa majeshi jiuzuru, sikupendi. Ndio demokrasia hiyo. Umeelewa? Lakini yeye kaamua kusema hivyo, ina maana mimi nitamfuata?
Mufti, nina swali nitakuuliza wewe kulingana na mazungumzo yako.
Mimi siwezi kumfuata alichoandika. Okay, sawa sawa, niulize.
Unaposema kuandika barua ni haki ya kikatiba, tukubaliana na wewe 100%, lakini ni maoni yangu, nakubali hilo.
Yeah, yes, ni maoni yako.
Lakini wewe sasa hivi uandike barua, tuseme mwananchi wa Kenya amwandikie barua Ruto, amwambie Ruto, nimekupa wiki moja na kuandikia barua, bila hivyo mimi nitahakikisha nimekupindua utawala wako. Hiyo ni haki yangu ya kikatiba kuelezea yangu.
Hiyo sio haki na uhakika, hiyo ni uhaini. Kusema nitakupindua, hiyo ni uhaini.
Jaiva, Jaiva, nauliza swali hili wanaojua sheria
Umeelewa? Jaji yote atasema hiyo, ukimwambia kwamba nitakupindua, pindua. Kwenye hiyo barua alisema anapindua nchi,
kupindua ni vipi? Ameongea, amesema nimekupa
alitamka hilo neno.
Hakusema, alisema hizi siku
ultimatum
Okay, basi sio kosa
20 hayo matokeo isipofanyika tutaingia barabarani.
kwamba ataandamana, hilo sio kosa, hiyo ni haki, hiyo ni haki ya, hiyo ni haki.
utaandamana mpaka nihakikishe umetoka madarakani. Kupindua ni kupi?
Kama hakusema kupindua, kaka, hebu watu wenye sheria watoke chini huko
Uliza
Kumtoa mtu madarakani
tusaidie.
unaposema mimi
bila kupata legal process ni nini? Sikupindua ama
Yes, lakini aliongea kwamba neno kupindua,
mtu akwambie
sasa unataka kumtoa mamlakani bila
labda atauliza, labda atafanya legal.
kupindua ni kumtoa mtu
kutumia bunduki ya
No,
madarakani.
kura, hiyo itakuwa ni
Kupindua Ziko aina nyingi za mapinduzi.
Hiyo okay, kaka, ukifika mahakamani sio unajifikiria wewe unachotaka kusema. Mahakamani wanaenda kwa fact.
Unasema ngoja, mapinduzi yako sampuli ngapi?
Alisema hilo neno anapindua, alisema hilo neno anapindua mpaka jibu.
Sema mapinduzi mapinduzi
Madarakani kwa njia gani kama hakuna kura?
Guys, ask the question.
mapinduzi ni nini hasa?
Kwenye barua alisema anapindua.
Naomba nizungumze kidogo. Huyo ndugu hakuna mahali
Mimi sijamaliza kuongea, na hebu na
Tunaongea tu maneno tu,
amesema mahali ya kupindua.
nyamaza kidogo na mimi niongee.
Jameni, msimuwekee maneno kwa
Ngoja, mimi nimenyamaza sana.
kila mtu ana haki yake ya kuandika barua.
mdomo yake.
Tangu lini kuandika barua ni kesi siku hizi?
Haki yako inakoma pale haki ya mtu inapoanzia, hilo lijue. Si kuwa una haki utaongea kile unachokuja.
Inakoma vipi haki yangu?
Tuseme haki yako inaanza pale inafika mahali haki ya mtu mwingine inaanzia hapo. Una haki ya kuandika barua kumwandikia rais, lakini si threat wala kumtisha. Huwezi kumtisha rais unaposema
Hiyo sio threat. Aliandika threat. Mimi sijaisoma barua na kuuliza wewe umeisoma hiyo barua.
ni threat. Nene
Aliandika threat, aliandika nini? Mimi sijaisoma wala sijui hiyo barua. Huko kwenye barua kuna nini?
Barua hapa tukimsikia mwenyewe akiaddress hiyo barua word by word, ndio tunaongea hapa sasa hivi.
unapo threat maanake ni tishio. Unaposema mimi
Alimtishia, alimwambiaje rais? Alimtishia kivipi?
One days. Wewe ukiandika barua kwa Donald Trump mbona?
nimekupa siku kadhaa bila hivi, hiyo ni tishio, ni tishio hilo.
Alisema 5 days atafanya nini?
Amemtishia rais. Wewe unatishia rais wewe?
Atamfanyia nini? Rais ni binadamu kama mimi na wewe, ni mwananchi ambao what the government is a group of people which get together and choose some leader to be together. Kwa hiyo rais ni binadamu kama wewe na ni mwananchi kama wewe kwenye katiba yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nakuuliza, alitishia?
Okay, tumekusikia Mafti, wacha tumpe mwingine nafasi.
Elewa, alitishia, alifanya nini?
Acha tumpe
Mufti, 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 Mufti kasema wanampa siku 20, asipojiuzulu wanamtoa kwa ulazima. Hiyo ni sawa sawa na kumtishia, hiyo ni kesi ya uhaini.
Okay, hiyo tishio hiyo nakubali ilivyosema
Hajasema watamtoa
Kwa hiyo hapo anataka
dada hapo, umenielewa.
kwa lazima.
kupindua kwa lazima.
Pindua
Ushasikia eh? Mie ninayo
Kama alisema hivyo, hilo ni kosa.
hiyo ni kupindua,
rekodi hapa alokuwa akiongea, umenielewa?
Amesema ndo tutaingia barabarani kuandamana, maandamano bila
hayo ni mapinduzi,
No, kasema wanaingia barabarani
kikomo.
hayo ni mapinduzi.
kuandamana mpaka pale rais
Huwezi kumpa,
Kuandamana ni sawa.
atakapojiuzulu.
Hiyo sio
Asipojiuzulu
Ndo hicho sasa, lakini
mapinduzi.
wanampa siku 20 na wao wanafanya
hajasema watamtoa.
Hiyo kwenda kuandamana kwa haki, hiyo sio.
maandamano bila
Kuna viongozi walisema kama huyu rais hatatoka sitakula chakula tena, nitakaa kwenye geti la rais mpaka nife. Hiyo ni kumthreat, kumthreat. Hiyo ni maandamano ya haki, ni democracy, yapo dunia nzima.
nafasi. Ni self
Mpaka kusema kwamba mimi nitamuua rais, mimi nitachukua watu tumvamie, lakini kama mtu akisema nitaandamana, sitachoka, nitakimbia barabarani, sitachoka mpaka rais aondoke, hiyo ni haki yake, ni democracy jamani. Tuangalie vitu vitisho na vitu mtu unavyoongea, hiyo ni haki yako.
hakuna demokrasia hiyo, hakuna demokrasia ya kumtisha
Ukisoma katiba yako ipo katiba yako.
wanatishia, wanatishia.
rais, hakuna demokrasia
Kutishia ni
Kuna
hiyo.
mbaya,
kuongea na kutishia, lakini wao
Hiyo ni threat, hiyo ni threat,
kutishia ni mbaya.
wanatishia, wanatishia, wanatishia,
hiyo ni threat kabisa.
Mi sijaisikia hiyo barua wala sijamsikia, siwezi
Okay,
Alafu
kubisha kitu ambacho sikijui.
wanatishia. Sisi tulosikiliza tumesikiliza na kurekodi tumerekodi, wamenatishia.
dada dada dada, ndiyo, sikiliza, ile barua imeandikwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo kuna maneno Kiingereza na Kiswahili yanatofautiana, yaani yana maana tofauti.
kama neno gani?
Kaiandika kwa Kiingereza,
Barua imesomwa hapo na tumeisikiza barua
Kama kuandikwa imeandikwa kwa Kiingereza, sisi hatujatumiwa, bali tumesikia kwa mazungumzo, kwa maelezo aliotoa ya barua.
ndio hivyo sasa, ndio utafute barua uisome kwa Kiingereza, ndio uitafute
Hatuna haja ya kuisoma,
Sasa wao si ndo
sasa kwa
ameisoma
wameisoma kwa
Kiingereza.
yeye mwenyewe aliyoiandika, sisi tukusikiliza hapa.
Kiswahili wenyewe,
Wewe ulikuwa wapi?
huyo aloiandika mwenyewe ndo aloisoma,
Nani kwa yani hamjamuelewa ile barua pale alikuwa anaisoma, imeandikwa maneno kwa Kiingereza, yeye akitamka mdomoni anatafsiri ile barua mdomoni,
Sasa hapo hamtakuja kuelewana hapo.
So what is your point wewe?
anasoma hivi.
Matishu, what is your point?
Pointi yangu, maneno ya Kiswahili, maneno ya Kiingereza kwenye Kiswahili
Huyu hii barua ni kama mtu kumwandikia mfanyikazi wake wa nyumbani.
Yeah.
yanatofautiana.
Kama neno gani?
Yaani kuna maneno ni mengi, yani nikilitamka kwa Kiingereza maana yake kwa Kiswahili ni tofauti.
Kwa hiyo yule Habili hajui Kiswahili, sio? Anatupa wrong translation ya ile barua aliyoiandika.
Ndo yani sijui hata nikwambieje.
Shuka chini hapo usikilize, maanake unatupigia kelele. Yeye ameitranslate barua yeye mwenyewe ameandika kwa Kiingereza, akaa ana translate kwa lugha ya Kiswahili.
Jaiva, mimi na
anaisoma kwa Kiswahili
Yeah.
na yeye mwenyewe kama kaandika, na yeye mwenyewe ndo anaisoma pale.
Ndio anatafsiri. Ingekuwa imetafsiriwa na mtu mwingine hapo.
Sasa tunataka kuuliza wakati yeye mwenyewe ndo anasoma.
Ila kusema za kweli Jaiva, mimi sitaki kufungamana na upande wowote. I'm centered because nataka ni make sense. I'm trying to figure out a sense Ya people. Sio watu wanaamka tu mwamko, kafanya hivi, kaandika barua, so it's your right to do that. Kafanya hivi, kasema kwamba amempa mtu.
Lakini na hiyo barua, hiyo barua
Sasa ngoja dada, no, ngoja dada, tunaenda kisheria na kiheshima ili nchi ijue sheria zao na katiba, ili nchi iendelee, sio kwamba mwamko tu. Sawa, barua alitishia, alisema mi nitakupindua, mi nitakuua usipoondoka. Sasa hapo hilo ni tatizo, lakini kama aliandika barua, mi sijaisoma,
We Mafti, barua ikisomwa ulikuwa hapa, ulisikiza
Wewe barua ikisomwa wewe ulikuwa hapa, basi kama
sijui barua,
wa barua
hujui usikie hapo, wewe
hajasikiliza,
sijui,
nyamaza.
hajasikiliza
hapa. I'm sentence,
Mufti,
Mufti, na ndio maana
sijui,
barua umeisikiliza ilivyokuwa inasomwa?
hatujaichambua mpaka mwisho, hajasikiliza,
mi sijui barua, hata sijaiona.
wewe ulikuwepo Mafti.
Hajasikiliza ndio maana.
Sasa don't speak.
Sijui, sijaiona.
anatu confuse guys, hajasikiliza.
Na unatu confuse bure.
Akumbe hajaisikiliza, naongea tu.
Okay.
Eh,
Ah, mwambie aende akaitafute kwanza, asikilize alafu ndo arudi hapa.
Yaiva, mimi
mwambie Kwema akutumie.
swali langu ni moja. Yaiva, swali langu nimelirudisha tena. Unapoandika barua ni haki yako ya kikatiba. Licha andika barua moja, andika 1 million, zipeleke popote unapotaka. Lakini unapomwandikia mtu, iwe ni rais ama ni taasisi yoyote, unapompa ultimatum ya tuseme wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, usipofanya kitu fulani, mimi nitahakikisha mmeondoa utawala wako, ambao huu utawala wa Samia nyinyi mnauona, lakini umepitia legal process zote, umetoka katika INEC, umepewa certificate ambayo ni legal process kulingana na katiba ya Tanzania, umetoka hapo, ameapishwa kulingana na sheria ya Tanzania. Baada ya hapo wabunge very soon wataanza kuripoti bungeni na wataanza kuapishwa na majukumu ya serikali yataendelea kama kawaida. Wewe umwambie nitakupindua ama nitakutoa madarakani baada ya siku 20, hiyo ni threat ama si threat?
Okay, wacha tumpishe Cyprus naye atuambie. Cyprus uko mbali.
Cyrus.
Oh, ni Cyrus, okay. Fred, fungua mic.
Okay, sawa.